Habari guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya B Town Records. Jose Master once again, nakutana na wewe tena kuweza kufundishana mambo mawili matatu yanayohusiana na masuala mazima ya utengenezaji na uandaaji wa biti. Leo nataka nikufundishe namna gani na kukuonesha nilivyoandaa na kuitengeneza biti ya Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Kesho. Hii ni step by step, nitakuonesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So keep watching na usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti zako ili ziweze kunijenga na kufahamu kipi watu wanakihitaji zaidi niweze kukifanyia kazi. So karibu. Ya, hii ndo nilifungua FL, ni FL 20 naitumia kama unavyoweza kuona. Hii ni FL 20. Kwa hiyo niliandaa hivi. Huu ni wimbo wa Diamond Platnumz, unaweza kusikiliza. Umeelewa? Wimbo Kesho huu. Ya. Kama unavyoona. Kwa hiyo bila kupoteza muda niliandaa plugins. Nimetumia plugins za aina moja. Nimetumia amini mbili, Purity pamoja na Hypersonic. So unaweza ukatumia we plugin unayoona wewe inakufaa kulingana na package ambazo upo nazo. Kwa kwanza kabisa ni detect tempo. Tempo ya hii wimbo ni 112. Hiyo ndo tempo ya wimbo wa Diamond Platnumz Kesho. Ili uweze ku prove hilo, unaweza ukaja kwenye ule wimbo ambao umeuweka hapo wa Diamond Platnumz kwa hapa juu, ukija uki right click unaenda kwenye detect tempo. Ukidetect tempo itakuletea kwenye 112. Huo ndo wimbo ambao upo. Kitu ambacho kingine ambacho kilikuja kufuata ni kwa maana kwamba tukaanza kutengeneza kodi. Hizi ni kodi ambazo unatakiwa ujue namna gani tunazipata. Kodi nilizipata kutoka katika huu wimbo. Umeelewa? Sikupoteza muda sana, nikatumia njia fupi sana ambayo natamani nayo uende kuifahamu. Njia ambayo nilitumia mimi ni kwa kutumia Wave Candy. Nilitumia Wave Candy, nikaiweka Wave Candy. Ukiingia hapa kwenye mixing, unakuja kwenye slot yako unatafuta Wave Candy ilipo ambayo ni hii hapa. Hii ni plugin ambayo ipo hivyo humu kwenye FL. Ukiclick hivi itakuletea hivi. Ukishakuletea hivi, unabadilisha kwanza hii, kabla yote unabadilisha hapa, unatoa kwenye hii hapa unaweka kwenye hii spectrum, unaweka hapa. Alafu hii bendi unaiweka, unaibadilisha inakuwa labda kwenye F4 hadi F8. So mimi nitatumia F8 na 100. Alafu hii scales naileta mpaka mwisho naikuza. Wakati hii hapa range, dB range nairudisha mpaka kwenye asilimia kadhaa hivi. Umeelewa? Labda mpaka hapa asilimia 60 labda au 68. Umeelewa? Alafu baada ya hapo hii corners, corner hii naimaliza yote mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo natanua hii sasa. Display hii naitanua kwa ajili ya kupata ile hizo kodi zenyewe. Kwa hiyo hiki hapa nakisogeza kwa pembeni. Mizunguko ya kodi tunajua ni minne inakuaga. Kwa hiyo ikitimia minne unatakiwa ushike hapa, unabonyeza hiki, unakiwasha hiki ili kodi zile zisimame. Umeona? Kwa hiyo nitaanza ku play wimbo. Na play wimbo utakuwa hivi, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinajichora hapa. Hivi kama hivi. Yaani inaonekana hapo. Kwa hiyo hizo ndo kodi hizo. Na wimbo ndo kodi yake inaishia hapo. Umeona? Hapo ndo kodi zilipoishia, umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuishia zile kodi, hivi vitu vingine sasa, kwa sababu tayari nishapata hiki na hivi nakata tu. Hivi havitumiki tena kwa sababu vishanipa njia. Kodi zetu ni hizi hapa. Kama unavyoona michoro hii vi mstari mstari, hizi ndo kodi za nyimbo ambayo tunaenda kuitengeneza. Kwa hiyo cha kwanza mimi naenda kutumia nitatumia plugins kama Purity. Nitatumia Purity, nimechagua gitaa la vintage electric piano namba 2. Hili ndo nitaenda kulitumia. Umeelewa? Hii inapatikana kwa ni Purity. Kwa hiyo nikija hapa nikifungua hii Purity yangu, naanza kwa kusoma hizi kodi zimepigwa kwenye ngapi. Kama hii hapa mstari huu wa kwanza sasa ambao ni mstari wa baa ya kwanza, baa ya pili, baa ya tatu, baa ya nne. Ukiziangalia hizi baa ni kuna baa ya kwanza, baa ya pili, baa ya tatu na hii hapa ya nne. Alafu inarudi tena ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Kwa hiyo hapa naanza na hii hapa. Hii baa ya kwanza ilianzia hapa.
Hii huku ni bass, hizi ni mistari ya bass. Kwa hiyo zenyewe zinazoanzia key zinaanziaga hapa. Hii key ni C. Kwa nini C? Hapa imejichora C, lakini pia ukija hapa ukitaka uone vizuri unachokigusa hapa, angalia hapa juu kwenye huu mstari wa hii paneli ya taarifa hii. Kwa hiyo ukiangalia hapo ukiweka hivi unaona inasoma C, ukibadilisha itabadilika. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Sasa naanza na hapa. Hii hapa ni C. So hii C naweza nikaangalia je ni minor au ni major. Umeelewa? Na ni C. Nakuja hapa juu ili nizipange zote tatu kwa hapa, labda nichukua major. Ukichukua major alafu yenyewe ilianza kwenye C. Umeelewa? Labda nianzie C hapa. Nikipanga hapa nasoma itakuwa nataka niangalie ni yenyewe. Hiyo ni C, hiyo ni C major. La je nikijaribu C minor itakuwa inafanya inaliaje? Ya C minor ni kama yenyewe vile. Umeelewa? Ikija inafuata hii hapa, huu mstari wa pili yake huu ni A sharp. A sharp. Hii ni A sharp. Kwa hiyo nitakuja hapa labda nitajaribu hivyo hivyo, naanza na major. Nione A sharp. A sharp ni hii hapa. Hapa. Kwa hiyo hapa nikija nikiclick hivi na kwa inasoma hivi. Ya, hiyo ndio yenyewe. Umeelewa? Ikija mstari baa ya tatu nikigusa hii ambayo ni hii hapa ya tatu ambayo ni C. Umeelewa? Hii ni C. C ya kawaida. C ya kawaida. Kwa hiyo nitajaribu kwenye C ya kawaida, nakuja hapa na amini nakuja kwenye kutafuta labda kwenye major. Nikija kwenye C ya kawaida ni hii hapa. Italiaje? Hii ni C. Umeelewa? Nilijaribu C minor. Umeelewa? C minor ni hii hapa, inakuwa inapiga hivi. Ya, hiyo ni yenyewe, lakini ukiangalia hapa huyu alimaliza kwa utofauti kidogo. Hii alimaliza na G. Alimaliza na G ambayo ni amini hii hapa. Alimaliza na okay, aliipandisha juu kidogo ikawa inapiga na hapa. Yani sio. Ngoja. Ukipigia chini labda na hii hapa. Hii ni amini G, ya, ni G sharp. Hii ya of course ni G sharp, sio G ya kawaida, ni hii hapa. Ni G sharp hapa hapa. Umeelewa? Kwa hapa ni G sharp inaanzia hapa hapa na G sharp. Ni hii ukiangalia hapa, hii hapa imeanza na ngapi? Imeanza na C, imekuja D sharp alafu ikamaliza na G sharp. Umeelewa? Hii hapa ni G sharp. Kwa hiyo inapiga hivi. Umeelewa? Alafu hii ya mwisho ambao 1 2 3 ya mwisho ni hii hapa ambao alianzia na A. Alianzia na A, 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 A. Ukiangalia A ni hii hapa. A yake ni minor, I mean ni sharp au hii hapa A, A sharp. A sharp ni hii hapa. Hii hapa. Hii ni minor imegoma, kwa hiyo tunachukua major. Lakini ni A hapo hapo. Piga hivi. Okay, ukiongeza na hii. Nianzie hapa. Okay. Umeona hii hapa ni A, kaanza hapa kuna E, kuna A, alafu hii hapa ni G, of course G, lakini hapa katikati kuna key hapa ambayo ni D. E. Yeah.
Hii ukiangalia ya mwisho kabisa kabisa hii huko ambayo hii hapa 4 1 2 3 4, ya 4 kabisa kamaliza na hii ya chini kabisa ambayo inamalizia hii ni G ya kawaida, G ya kawaida, alafu hii ya chini kabisa inasoma ni D sharp. Ukiweka D sharp inaliaje? Ni D sharp, D sharp, D sharp hapa. Kwa hiyo sababu ilishuka moja hapo. Yeah. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo kodi ambazo alipiga. Sasa ukija ukizitafutia base zake, labda ukaanza ukasema nikachukua G ya kawaida, G ya kawaida itakuwa nachukua na hii hapa ni F, namalizikia hapa nakuja kuiwekea F, alafu hii hapa ni hii hapa ni G sharp, ambayo G sharp hapa ni hii hapa, alafu akamaliza na hii hapa ikawa ni G ya kawaida. G ya kawaida ni hii hapa. Ya, unaona? Hivyo ndo kodi ambavyo alivyozipiga. Alafu inakuja tena hii inajirudia. Ila hapa ukipiga hivi ya. Umeona eh? Mimi nataka kesho twende nikupeleke nyumbani. Umeelewa eh? Ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia ni kodi ambayo ndo imepiga hapo. Ukisikia ya, unasikia eh? Ukipunguza hii wimbo wenyewe, ukipunguza usikie kodi kwanza. Umeona eh? Ya. Alafu ikapigwa hapo, kuna kitu kama strings, kuna kitu kama kistring hapo nikiweka ya, hii ni string ambayo inapatikana kwenye hii nani hypersonic. Kwa hapa nikija nikiweka hapo utaiona hizo strings zinalia, yani zinapiga te te le le le. Umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo inakuja nabadilisha step zangu hapo, naweka kwenye hiyo. Umeona? Of course. Hapa. Ya. Imeanza ti ti. Ya, umeona? Sasa ukiangalia kunachukua hizi nakuja naenda kupiga ya ni hapa. Ya. Umeona kodi imekaa hapo, tunakuja kupiga hizo strings. Naichukua labda hii.
Tumepata hizi zile strings zake ambazo amezipiga. Ukiziangalia, ukija ukiunganisha tumepata kitu kama hivi. Unaona? Umeona? Twende. Kuna nini tena kingine? Ukisikiliza tunaendelea hapo.
Charlie, ayo Charlie, ayo yo.
Unaona hapa? Kuanzia hapa.
Charlie, ayo Charlie, ayo yo. Charlie, ayo yo.
Kwa mfano umeona hapa? Kwa hiyo hapa sasa kuna gitaa hapa. Hapa kuna gitaa ambapo nazungumzia hapa ni gitaa hapo. Okay, angalia gitaa hapo. Yeah. Gitaa limepiga ti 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 ti. Unasikia? Unasikia? Tili tili tilili. Umelisikia eh? Ya, mimi sina kinanda, nachola tu kama hivyo unavyoona. Kwa naenda hivi ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Yeah, of course. Tili tili. Unaona? Kwanza kuna ya. Tusikize. Yeah. Hii kikata. Gitaa napiga Mimi nataka nitengeneze, tunatengeneza beat ambayo kwa pamoja, sio ambavyo nimeshatengeneza afu naanza kuelekeza hivi na hivi na kwa. Yeah.
Hii unaweza ukaikopi ukaiweka kwenye vitu vingine vya pili yake. Labda kwa mfano mimi naweza nikakopi nikaweka kwenye fruits hapa. Yeah. Napiga haya, kija nikikopi hapa, bwana copy. Haya. Yeah. Yeah. Ko. Yes. Unaona? Vitu kama hivyo, unaona? Ukisikia? Umeona? Unaona? Ya, hizo hapo ni vitu ambavyo tumetengeneza kwenye upande wa rhythms code, umeelewa? Na bado vipo vingi sana vya kuendelea, lakini kabla ya kuendelea na vitu vingi vya kupiga hapo, nadhani percussions zake zinajulikana, zilizopiga zimepiga tu, ukisikia hivi zilizopiga, yani umeelewa? Ukiangalia sawa percussions, tukiandika hapo percussions zake ukianzia hapa ukija kwenye nani zangu mimi, package zangu, of course package unatakiwa uwe nazo za kutosha ili utengeneze beat nzuri. Ni lazima uwe na vitu vya namna hivyo, yani uwe na package nyingi ambazo zinaweza kukupa mwongozo mzuri. Umeelewa? Mfano labda nikachukua kiki labda kama hii vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo vinakuja kutengenezea sasa nini zile percussions. Mpaka kufikia hapo, kwanza nadhani kuna kitu umekipata kutoka kwenye kutengeneza hizi amini kutengeneza hizi chord na rhythm zake, umeelewa? Umeelewa? Si ndio? Tupo pamoja mpaka hapo manake. Basi tunaendelea. Tuangalie namna gani tunatengeneza hizi kiki sasa. Alianza na hiyo ni kama snare fulani hivi ameitumia hiyo, inapiga kimdundo mdundo. Nitachukua kwa sababu ya kufundishana, kwa sababu ya hizi nani huwa zinachukua sehemu kubwa, tutafundishana kwa haraka haraka tu. Hizi ni clap. Hizi ni clap. Nataka nikuelekee nikufundishe kupiga hizo snare ambazo amepiga, hizo snare ambazo amepiga yeye. Labda nichukue tu snare.
Kwa hiyo hapa ni wewe sasa kusikiliza snare ambayo unaona kama ina uwiano uwiano, lakini sio mbaya pia wewe ukawa unabuni.
Charlie, ayo Charlie, ayo yo.
Ya, mimi labda naweza nikatumia labda hata hii.
Charlie.
Ya, kaitumia hii hapa na hii hapa. Amepiga kiki ni moja moja tu, amepiga hivi step ya 4 hii. T T T T T T. Kwa mfano na ashumu.
Charlie, ayo Charlie.
Umeelewa? Yani alitumia vitu kama hivyo. Kwa hapa kwa kufikia hapa unaweza ukajikuta unaweza ukaendelea ukaangalia kitu ambacho unaweza ukaendelea nacho wewe, umeona? Umeona? Yeah. Mimi nataka kesho twende nikupeleke. Umeelewa? Yeah, sio mwimbaji sana. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, vitu ambavyo wametumia wao wana package za kwao, lakini kila producer ana package zake. Kikubwa ni sikio lako na namna gani ambavyo unaweza ukaona hivi vitu vinafanyika. Mimi kwa kukurahisishia kwa haraka haraka nikwambie kwa kureview sasa. Ya kodi nilitumia, na nilitumia hizi hii piano. Umesikia? Hii piano nilipanga hivi kama unavyoiona hapa kwenye workspace yako. Umeelewa? Hii ni piano ambayo nilitumia, na hii piano ni soft grand piano, inapatikana kwenye Purity. Kama una plugins ya Purity basi ukienda unaikuta hivyo. Lakini pia nikaidouble na kuiweka na hii. Hii ni strings. Umeona, ili kuleta raza fulani hivi. Hii ni strings ambazo strings hii na ukiangalia nilikopi na kuipaste pale. Hii strings ni legato strings, nayo inapatikana kwenye plugins nyingi, lakini mimi nimetumia kutoka kwenye hii plugins ya Hypersonic. Nikatoka hapo nikapiga hizi legato spins ambazo ni kama brass lakini zina u strings fulani vile. Hii nayo nilipanga kama hivi. Umeona? Nilipanga kama hivyo. Ukiona ni midondoko tu inadondoka mara moja moja. Na hii nayo inapatikana, nikaikopi hii, nikakopi nikaipandishia na kitu kinachoitwa hii kama kifrimbi hiki ambao ni fruit, nayo inapatikana humu humu. Hii inaitwa Chief Whistle, inapatikana humu kwenye Hypersonic. Ukienda kwenye wood hapa unakutana nayo, umeelewa? Kwa hiyo nayo nilipanga kama hivi, kama unavyoisikia inavyolia, umeelewa? Hivi. Umeona, ili yote ni kuleta tu utofauti fulani. Kutoka hapo nikapiga gita. Nikapiga gita ambalo yenyewe ni FM Jazz guitar hii. Hii FM Jazz guitar inapatikana kwenye humu kwenye Hypersonic. Lakini ukiangalia yenyewe ni hii, niliweka na vitu vingi sana hapa. Hapa una hadi tu hivi vitu, unachukua kitu, kwa mfano hii gita niliyopiga, kuna strat clean hammers guitar, kuna strat clean hammers tena harmonic, kuna strat clean, kuna FM Jazz guitar ambazo hizi unazipata humu kwenye hizi electronic guitar. Nikazidouble nyingi nyingi ili kuleta ladha ambayo wenyewe ukisikiliza inapiga hivi. Umeelewa? Kwa hiyo inapiga kama hivyo, na niliipanga hivi. Niliipanga kama hivi. Umeona hivi? Umeona?
Hiyo nilipomaliza nikapiga kitu kingine ambacho ni gita nalo, leading guitar, ambayo hili naona limetembea katika wimbo wote. Ukiangalia wimbo wote wa Diamond umetembea hii gita. Unaona hii? Hili inaitwa start green, clean guitar. Mule mule kwenye ukiingia kwenye Purity, I mean ukiingia kwenye hii Hypersonic unaikuta. Umeelewa? Kwa hiyo unaichezea tu kwa namna moja au nyingine. Ukiweka kama ukitumia hii plugin ya Hypersonic unaweza ukaifanya kama hivyo, unaiwekea udambwi kama huo. Kwa hiki nikaipiga ikawa ina sound hivi. Umeona? Umeona? Kwa hiyo so hii ukichanganya na ile gitaa ile ya kwanza inapiga yeah. Yeah. Yes. Yeah. Nianzishia hapa. Yeah. Yeah. Umeelewa? So ukija ukifungulia na hizi kodi zinakuwa pia. Yeah. Yeah, ukifungulia na hizi hapa strings zinapiga hivi. Yeah. Kama hivyo. Yes. Naipiga hivyo. Kwa kuanza tu kwa sababu ni sehemu ya kuanzia, yani ile ladha ni ipo hivyo, ladha kama hivyo ukisikia. Umeona? Kwa ukija ukiachia kiki na kwa yeah. Umeona?
Charlie, ayo Charlie, ayo yo,
Umeona? Yeah. Basi kama hivyo, ndo namna ambavyo tunafanyaga hizo remaking. Kwa hiyo acha comment yako. Hii tutorial ina mwendelezo. Hapa tumetengeneza mazingira hayo, lakini bado hatujapiga base, lakini pia hatujaifanya arrangement, hatujaipanga. Tunaweza tukishaipanga utaona namna gani kuna baadhi ya sehemu vitu gani na vitu gani vinahitajika viongezeke. Umeelewa? Sikio la kiproducer linatakiwa litumike sana unapofanya remaking. Hiki ni tunasema ni beginning, yani ule mwanzo wa beat ambavyo namna ilivyotengenezwa. Mpaka hapo nadhani kuna kitu umegain, umekipata ambacho unaweza ukatumia wewe knowledge yako pia kuweza kumodify zaidi pale ambapo mimi nimeteleza, basi wewe unaweza ukaniinua, lakini pia comment yako ndo kila kitu. Umeelewa? Ukiacha comment kwa maana kwamba kama tunafanya vizuri basi tuendelee kufanya vizuri zaidi, na kama bado tupo katika level ya kawaida tuongeze juhudi ili tufike ambapo pale unaweza ukaona mimi nastahili kuwepo. So na nishukuru kwanza kwa kuchukua muda wako, muda mwingi kuweza kuangalia tutorial hii. Ila yote kwa yote, fanya yote, fanya yote, ukiacha kusubscribe nadhani tutakuwa hatujatendeana haki. Subscribe kwenye channel yangu, like, Comment, lakini pia unaweza ukashare na washikaji, kwa maana kwamba bwana kuna mwanetu tumsupportini. So kwa majina naitwa Jose Master from B Town Music, I got from Kilosa Morogoro. Yeah, karibu sana. Namba zangu za simu ni 0655 08 76 16. Hiyo ukinitafuta basi tunaweza tukabonga kwenye mambo tofauti tofauti. Nafanya music production, recordings, kutengeneza biti na mambo mengine mengi. Umeelewa? So nadhani tunaweza tukaonana tena next time kwenye tutorial hii. Nitaendeleza mwendelezo wake, namna base yake ilivyopigwa, lakini pia na mpangilio wake mpaka tutakapoimaliza beat. Nadhani tuendelee kusapotiana, tupo pamoja. Asante sana.